Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Agnes William. Natokea Chama. Agnes William. Natokea Chama. Ilikuwa siku kama ya Jumapili kama leo. Baada ya kutoka hapo usiku nikaota ndoto nikiwa na katoto kadogo kako pale, lakini nilikuwa sina yule mtoto siku hiyo. Nikatolewa kifua changu kikaonyeshwa, nikakiona hivi. Hapo katikati kuna kitu cheusi kimekamata huku na huku. Basi kesho yake asubuhi nikamwambia binti mdogo Mariamu, Mariamu, mbona nimeota hivi na hivi? Akasema nitamwambia baba. Basi siku hiyo akamwambia baba. Baba akasema siku ya Jumanne nije na maji na unga kidogo. Basi nikafanya hivyo. Nilipofika hapo wakatafuta chumvi wakaweka kwenye maji baba pamoja na unga. Akaniambia ninywe. Nikanywa. Nilipomaliza akaniambia iliyobaki nile jioni nyumbani. Nikamalizia jioni nyumbani. Basi usiku wake nikalala, yani kifua kimeacha maumivu. Amebakia maumivu kidogo. Sasa nikakaa nayo mpaka siku tena ya Jumapili. Nilipofika hapa bado uchungu uchungu na usikia. Basi nikamwambia mama kwamba mama, hapa baba aliniombea sawa, kimepungua lakini uchungu bado upo kidogo. Mama akaniombea tena, na kwa sasa najisikia niko mzima. Namshukuru baba, namshukuru pamoja na mama. Amen.
Geuka kwangu mama, sifa kwa nani? Sogea hapa. Unajua kuna shida fulani. Huyo ametoa ushuhuda kwamba Mungu amemponya, si ndio? Akarudi akasema namshukuru baba kwa kuniombea, namshukuru mama kwa kuniombea, si ndio? Mwingine anasema mbona anapeleka utukufu kwa mwanadamu? Hapeleki utukufu, bali yule aliyosimamishwa amesimama kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo na mimi ninapomwekea mkono namwekea mkono kwa niaba ya nani? Yeye kazi yake ni kuona yule mtu aliyomwekea mkono anayetumika na Mungu, anapopeleka shukurani kwa Mungu ni lazima pia ashukuru na wale ambao wametoa nafsi zao kwa ajili ya kumfungua. Nyanyua mikono yako. Kila mtu anyanyue mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kumponya mama huyu, kwa kuwa sifa ni zako na utukufu ni wa kwako. Nami namtamkia apone kabisa, wala asiugue tena, katika jina la Yesu Kristo. Na wote walionyoosha mikono nao wakapokea sehemu ya maisha yao,